Ama tutakapoanzia leo, kwa wale wafuatiliaji wa chaneli yetu, tulikushatoa utangulizi wa sifa za mwanaume bora. Huyu mwanaume bora ndiyo atakayekuwa wanasema kichwa cha familia. Tunaposema kichwa, kila mmoja anajua nafasi ya kichwa kwenye mwili wa mwanadamu. Leo tutakuwa na utangulizi mwingine tena kwenye kujua sifa za mwanamke bora, sifa za mke bora ambaye akipatikana mwanaume bora akapatikana na mwanamke bora, wakakaa hawa bora wawili, watatengeneza kitu kinachoitwa familia ya Kiislamu. Ndugu zangu, maudhui hii tumeipa kichwa cha habari hichi ambacho kitakuwa na mlolongo mrefu sana, na nawaomba kwa hisani ya Allah tabaraka wa taala, kila mmoja atakayekuwa anafuatilia akae angalau na karatasi na kalamu kwa ajili ya kuchukua dondoo mbili tatu zitakazomsaidia yeye kwenye maisha yake. Maudhui ya kichwa cha mada, sifa za mwanamke au za mke mwema. Mada hii ndugu zangu haimuhusu tu msichana mdogo ambaye yuko njiani katika kutaka kuolewa. Vile vile hizi sifa za mwanamke bora hayamhusu haya mafundisho tu mwanamke ambaye ameolewa. Huyu aliolewa ambaye anataka kuwa na sifa za mke mwema. Pia vile vile hayamhusu tu mwanamke mwenye upungufu wa hizi sifa. Naweza kawa mwanamke ameolewa lakini akawa na mapungufu kwenye sifa miongoni mwa sifa za kumtengeneza awe mke bora, awe mke mwema. Hayamhusu yeye tu peke yake. Kwa hizi ni nukta ambazo sio zinamhusu huyu wala yule, ndugu zangu, bali haya mafundisho, bali huu wito, bali huu ujumbe unamkumbusha au unatoa ukumbusho ulio wa jumla kuliko hayo. Mfano, huu ni ukumbusho kwa baba. Baba huyu ambaye anataka wasichana wake, anataka mabinti zake na wake zake ambao wako katika usimamizi wake wapate kukua vizuri na malezi mazuri. Ujumbe huu tutakayekuwa tunakwenda nao utamhusu huyu mzazi ili kujua ni namna gani ataweza kusimamia wale mabinti zake vizuri, kuweza kuwaongoza wale wake zake vizuri, kuweza kuielimisha jamii yake vizuri, ili aweze kuwa mlezi bora, kwa sababu sisi wote ni wasimamizi. Pia maudhui hii itakuwa na usaidizi kwake, kwa huyu baba kuweza kuwakumbusha hawa mabinti zake sifa ambazo anatakikana kwa msichana wa Kiislamu kukua juu yake, ili waweze kujua ya kwamba akifanya hivi anatengeneza ubora wake, akifanya hivi anaongeza heshima yake, ima heshima ya familia yake au heshima ya jamii inayomzunguka. Kadhalika, ujumbe huu ni ukumbusho kwa mama ambaye ni mchungaji mkuu wa familia ya Kiislamu katika nyumba yake na wasichana wake, na kuwaelekeza hawa wasichana wake na kuielekeza hii familia yake katika malezi yatakayekuwa bora, yatakayompeleka katika kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, kwani radhi za Allah ndio kitu cha msingi, ndio kitu bora ambacho Muislamu anapaswa kukimbilia. Lakini pia ni ukumbusho kwa walimu wa mashule, ukumbusho kwa walimu wa madaris, ukumbusho kwa walimu na wasimamizi wa jamii kwa ujumla, viongozi, namna gani wataweza kupata na wao radhi kwenye nafasi zao, ili waweze kuzifikisha jamii katika mazingira yaliyokuwa mazuri, ili hawa wote kwa ujumla waweze kulitilia uzito jambo hili la malezi ya jamii ya Kiislamu, malezi ya jamii ya mwanadamu. Jambo hili Kulitilia umuhimu na kulifanya au kuifanya juhudi ya ulezi, kuifanya juhudi ya usimamizi wa familia kwa ujumla katika kueneza sifa hizi tukufu ambazo Muislamu au mwanamke wa Kiislamu au binti wa Kiislamu anapaswa kujipamba nazo, anapaswa kuishi nazo. Wito huu ndugu zangu ni kuhusu sifa za mke mwema. Ninamwomba Allah tabaraka wa taala, Mola wa arshi tukufu, aifanye hii kazi kwa wasimamizi wa hii chaneli yetu na pia wale waendeshaji wa darasa kwenye chaneli yetu, aifanye hii kazi iwe ya kheri na manufaa, afanye iwe ni ufunguo wa kheri katika jamii ya Kiislamu, na pia aziongoze nyoyo zetu na azitengeneze nafsi zetu ili ziweze kuenda sambamba na mafundisho ya Kiislamu kwa mujibu wa taratibu na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuishia hapa, kutokurefusha maelezo, nichukue utangulizi huu kuambia karibu kwenye kuja kuziangalia sifa za mwanamke mwema, sifa za mke bora. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.